Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Agasti 6 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, na kubwa kabisa hii leo ni uchaguzi mkuu wa TFF pamoja na kukamilika kwa hatua ya makundi ya michuano ya CECAFA Kagame Cup. Mimi naitwa Ahmed Ally, kama kawaida niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Salama Ngale, mambo?
Poa, leo tumetumia staili ya masumbwi
ambayo ni utambulisho eh?
Eh.
Ndio. Chidi boy, vipi bwana?
Bana, tuko sawa.
Mambo yanaenda eh?
Mungu mwema.
Salama, kabla hapo ulikuwa umevaa gauni. Mbona umevua gauni lile? Ungenge nalo?
Wewe umeliona wapi?
Ulikuwa umelivaa?
Liko wapi? Wewe acha mambo yako wewe.
Gauni lake la solo. Unajua eh? Lina mwaga mwaga namna hii. Ile ni solo au nguva ile?
Namna gani?
Au mwanamke nyonge inaitwaje ile?
Paka mapepe.
Paka pepe. Eh? Kumbe ni kweli ulivaa gauni. Bwana, karibu tuianze safari ya Mshike Mshike Viwanjani, na kubwa kabisa tuanze na uchaguzi mkuu wa TFF ambapo maandalizi ya mkutano mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF yamekamilika kwa asilimia kubwa, huku wajumbe wa mkutano mkuu kutoka mikoa mbalimbali wakiwemo wajumbe kutoka FIFA na CAF wakiwa wameshawasili mkoani Tanga. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Kiomoni Kibamba amethibitisha kukamilika kwa mchakato wa uchaguzi huo.
Hapa sasa hivi tuko Tanga ambako ndiko uchaguzi utakaofanyika kesho tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa kifupi, maandalizi yote yamekwisha kamilika na tayari asilimia 90 ya wajumbe wameshafika jijini Tanga kwa ajili ya mkutano mkuu ambao moja kati ya ajenda itakuwa ni ajenda ya uchaguzi. Na ni waombe wa Tanzania tu kuwa watulivu. Kesho kufikia saa 9 mchana watakuwa tayari wameshajua ni kina nani ni viongozi viongozi gani ambao wamepata nafasi ya kuongoza mpira wetu kwa miaka 4 kuanzia tarehe ya kesho.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya uchaguzi wa TFF Kiomoni Kibamba baada ya kuthibitisha kukamilika kwa mchakato huo. Na sasa tuungane na mwenzetu Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wilfred Kidao amesema kuwa maandalizi ya mkutano huo yamekamilika, kinachosubiriwa ni muda.
Kamilisha maandalizi yote ya msingi kwa maana ya kumbi ya mkutano, kwa maana sehemu ambayo nafikia wajumbe ambao tayari wameshafikia na lojistiki nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zinasababisha mkutano mkuu unakuwa tayari. Lakini najua vile vile kikubwa ni vile vile mkutano wa uchaguzi baada ya mkutano mkuu ambao najua unavutia watu wengi. Na wenyewe kiukweli maandalizi yote yamekamilika. Tulikuwa na kamati ya uchaguzi ya TFF kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale maandalizi ya muhimu, kwa sababu sisi kama secretariat ni wajibu wetu kufacilitate kwa kamati ya uchaguzi ili iweze kuyafanya mambo yake kwa ubora kwa 100%. Kwa hiyo tulikuwa tuna kikao na tumeweza kuyafanya. Lakini kingine ni kwa maana sasa ya wageni mbalimbali ukiachana na wajumbe wa mkutano mkuu, vile vile wameanza kuwasili. Tuna wageni kutoka FIFA ambapo wanavyosema sasa hivi wako njiani kutoka Dar es Salaam, wanatumia usafiri wa gari. Kwa hiyo ndani ya masaa mawili watakuwa wamefika hapa mjini Tanga. Lakini vile vile tuna mwakilishi kutoka CAF kwa maana ya rais wa shirikisho la soka la Somalia ambaye vile vile ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF Bwana Abdergan, ambaye na yeye yuko njiani sasa hivi akija hapa mjini Tanga. Kwa hiyo kwa maana ya kupata wageni wa kimataifa au wawili kutoka FIFA na wawili kutoka CAF. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni maandalizi ya mkutano wetu yamekaa vizuri. Lakini kingine unaweza kuona kwamba Kumekuwa na utulivu kwa maana kuelekea kesho, kwa maana tu ya wajumbe wamekuwa wakinadi sera zao na mambo mengineyo, lakini kwa kweli mambo yamekaa vizuri na mji wa Tanga kama mnavyoona, kwa maana ya hali ya hewa, mazingira ya sehemu ambayo tunafanyia mkutano ni mazingira shwari. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu kikubwa kwetu sisi, tunangojea tu siku ya kesho ili tuweze kufanya huo mkutano ambao ni wa kikatiba.
Na vipaumbele 11. In fact niligrupu vitu 11 ambavyo ni vya mpira lakini pia vya maendeleo, na baada ya kuingia vile vipaumbele vyangu ambavyo vilikuwa kwenye ilani yangu tulivitafsiri kwenye mpango mkakati. Mpango mkakati wetu ambao tuliupitisha mwaka 2018 na unaisha mwaka 2022. Kwa mwaka 2022 inabidi tukae tufanye mapitio, tuangalie vipi ambavyo vimefanyika. Kwa hiyo uchaguzi huu na bado nawaambia naendelea na vile vitu vyangu 11 katika sehemu ambazo zimebaki, na baada ya mapitio mwakani ndio tutakwenda tena na utaratibu mwingine kwenye mpango wetu mkakati.
Mimi ni kati ya wagombea ambao nataka kutetea nafasi yangu kama mkazi wa Tanga na mwakilishi wa kanda hii ambayo inashirikisha Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, na toa kauli kwa maana kwamba tuwakaribisha wajumbe wote ambao watakuja Tanga kwa maana ya uchaguzi huo, na sisi Tanga tuko vizuri kwa ajili ya uchaguzi huo. Kwa hiyo wananchi wa Tanga waone ni faraja kwamba wameletewa uchaguzi wa TFF Taifa kufanyika Tanga, ni jambo bora kwetu, jambo la kujivunia, na pia wakazi wa Tanga na wengine wote, basi inshallah niombee Mungu ipate ushindi kwenye uchaguzi utakaofanyika kesho.
Mkutano huo ambao utaambatana na uchaguzi mkuu wa TFF unatarajiwa kufanyika Jumamosi hii katika ukumbi wa Tanga Beach Resort hapa mjini Tanga. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Yes, taarifa yake hiyo Mariam Shedafa akizungumza katibu mkuu wa TFF, rais anayemaliza muda wake na kugombea tena Wallace Karia pamoja na mzee Khalid kutoka Tanga. Wote hao pia ni wagombea katika nafasi tofauti. Bana Salama Ngale, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, na kesho ndo uchaguzi rasmi wa TFF. Kiomoni Kibamba mwenyekiti amesema kila kitu kiko gwede gwede.
Kabisa, mchakato ulianza muda mrefu kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia, watu walipewa room ama nafasi ya kwenda kuchukua fomu, kurejesha katika nafasi tofauti tofauti, lakini pia kuomba endorsement na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye uchaguzi.
Ndio.
Tukashuhudia majina ya mwisho yakipitishwa, ikiwemo katika eneo la urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na Bwana Wallace Karia anagombea tena kwa mara nyingine. Nafikiri ni uchaguzi ambao kwenye kipengele cha rais ni wajumbe kwenda kuthibitisha kama ndiye yeye ama siye, lakini ukitazama kwa namna ambavyo Karia katika kipindi cha uongozi wake na yale ambayo ameyafanya, kama nilikuwa namsikiza vizuri hapa, alikuwa na ile first 11 yake na kila sehemu iliweza kufanya kazi katika maeneo yake tofauti tofauti. Kitazama mafanikio yanajieleza kwa aina ya kipindi cha uongozi wake, mambo ambayo ameyafanya. Ukiangalia kwa upande wa soka la vijana tumeona ligi zikiendelea, lakini pia wakiqualify kwenye tournament mbalimbali Afrika, ikiwemo AFCON na ikiwemo ile inaita ni AFCON under 17. Yes, wame qualify CHAN pia tumeshuhudia.
CHAN.
Ndio.
Ukirudi kwa upande wa wanawake tumekuwa tukishiriki mashindano mbalimbali ambayo tumealikwa kule Afrika Kusini COSAFA, timu zimechukua makombe. Kwa hiyo nafikiri ni rais ambaye alikuwa na haki ya kutaka kurejea tena kuweka karata yake nyingine, lakini kwa wajumbe wengine nafikiri huo ni uwanda mwingine ambao wao watakuwa wanakuja kujielezea na kuweka mambo yao wazi kwamba wanahitaji muda kwa ajili ya kujielezea. Kwa hiyo nafikiri uchaguzi ambao kwa kipengele cha urais ni kumthibitisha kama ndiye ama siye, lakini huko wajumbe wengine wa kamati za utendaji hilo ni jambo lingine ambalo wao wanaenda kutuonyesha.
Rashid Khamis, kwa Karia no doubt.
Yeah.
Kwa wajumbe ndiko ambako vita ni kubwa. Kanda zipo sita, tukianza na kanda namba 1 yuko Lamek Nyambaya mwenyekiti wa DRFA, yuko Hosea Lugano mwenyekiti wa FA Lindi, yuko Athmani Kambi mwenyekiti wa FA Mtwara.
Yeah, ni uchaguzi mzuri ambao natarajia kuona na ni uchaguzi ambao unafanyika kwa mara ya kwanza.
Yep.
Kwa maana ya kugawa kanda Kwa sababu namna ambavyo walizigawa hizi kanda kwa maana ya kupunguza kwenda kuwa rahisi kuzifanyia tathmini, sio? Kwa maana ya kutengeneza idadi ya watu wachache kwenye Excom ili kuweza kuona uwajibikaji namna ya kuweza kusongesha mpira wa Tanzania, sio?
Yep.
Lakini kimsingi kanda ziko sita na wagombea wako wengi. Kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo ambazo kimsingi kwa namna ambavyo hatua imefikia hapa sio rahisi kuweza kusema kwamba haya ni moja kati ya changamoto. Katika maendeleo yote changamoto inatakiwa iwepo ili muweze kujua namna gani ya kuja ku overcome next time, sio?
Yeah, sure.
Kimsingi wajumbe namna wa kanda namba 1 umewazungumza vizuri. Ni watu wenye experience kwenye huo mpira wenyewe. Ukianza kuelezea mmoja mmoja namna ambavyo wamepata hizo experience, nafikiri inaweza kaa muda hautoshi hapa.
Yeah.
Lakini kitu cha msingi ambacho mimi nakitarajia kutoka kwenye kanda namba 1 ni kumpata mtu ambaye atakuwa ni perfect kuona ni kwa namna gani mapungufu ya kanda hii, kwa sababu unahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Pwani, unaelewa.
Lindi, Pwani, Mtwara na Morogoro.
Kwa hiyo kitu cha kwanza wapiga kura ni kuwafanyia tathmini hawa wagombea kuona ni kwa namna gani tunahitaji kwenye mkoa, kwenye kanda namba 1. Anayeweza kufiti kwa vigezo wampe.
Wampe. Kanda namba 2, mikoa ya Tanga, Arusha, yuko Khalid Abdallah ambaye ni anatetea nafasi yake kwenye Excom, lakini pia yuko Zakayo, mwenyekiti wa FA Arusha. Uzoefu dhidi ya Zakayo.
Unajua kuna wakati unaweza ukasema kwamba mimi ni mzoefu, lakini kuna wakati unahitaji pia sauti mpya kusikika.
Ndio.
Kwa hiyo vyote hivyo kwenye uongozi ni vitu ambavyo vinahitajika na vina mantiki pia, ama vinaweza kumfanya mtu akapata nafasi ama asipate nafasi. Lakini kitu ambacho mimi naamini wana nafasi ama kupata nafasi leo ya kusema sera zao na vitu ambavyo wanakwenda kuvifanya. Kwa hiyo kama ulichokiongea kilikuwa kinaleta maana na tija kwa wale ambao ulikuwa unawaambia, basi watapata kile ambacho wanastahili.
Rashidi, kanda namba 3, Abu Sufiani Sila, James Mhagama, Mohamed Mashango.
Yeah. 3.
Vita hiyo.
Hii vita.
Mhagama mkongwe, Mashango mgeni.
Hii ni vita. Nafikiri wapiga kura ndio wenye nafasi kubwa ya kuchuja nini ambacho wamekifanya kina Mashango, sio?
Ndio.
Ili kuona walikuwa wanahitaji nini kwenye kipindi chote ili kuweza kukamilisha kile wanachokihitaji. Lakini so far bado mimi narejea kwenye lengo kuu tu. Tunahitaji mpira uchezwe.
Yep.
Na nafasi ambayo wanaiomba ni nafasi ya utendaji Excom, nafasi ambayo inatoa taswira ya maono ya mpira wa Tanzania kuelekea katika utendaji.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo sio nafasi ambayo unaweza ukasema tukimchagua baada ya miaka 4 tutamchagua tu mwingine, haina shida. Manake wewe ndio utakuwa unatuferisha, na kutokana na kile ambacho kinafanyika it's better watu wakawa very smart na kuangalia mahitaji zaidi. Mahitaji ndio kitu cha msingi.
Kanda namba 4, Salamangale, yuko Hamis Juma Kitila, Mohamed Aden pamoja na Osuri Kosori.
Sorry kwa sorry.
Simiyu hiyo.
Nafikiri turudi kule kule kwenye zile kanda zingine ambazo zimepita. Kwa sababu ukiangalia issue sio jina jipya, issue sio jina la zamani.
Ana kitu gani?
Tunachokiangalia hapa, una kitu gani ambacho unatuletea? Ama kwa muda ambao tulikupa ulifanya nini?
Okay.
Na wewe ambao unakuja kitu gani kipya?
Ndio. Unataka kufanya nini?
Kwa hiyo bado tutarudi kule kule.
Sawa. Kanda namba 5 yuko Salum Chama Umande, yuko Vidasus Lufano pamoja na Salum Ali Kulunge. Hapa damu itatoka.
Hapa damu itatoka.
Kanda namba 6 yuko Bas Kiondo, yuko Isa Mrisho Bukuku pamoja na Kenneth Pesa Mbili.
Hivyo Manda Chaba si ndo Geita kule?
Babu Koba.
Bukoba.
Na hapa kanda namba 6 pia na kwenyewe damu itavuja.
Hakuna damu. Hakuna damu. Kama sadaka lao atakayokota nyingi
Haiwezi kuwa rahisi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, hadi saa 9 kila mmoja atakuwa ashajua alale Tanga ama arudi kwao.
ndio huyo huyo. Ama alale.
Arudi kwao.
Bana, hatua ya makundi ya kombe la CECAFA Kagame Cup 2021 inakamilika kesho, ambapo itashuhudiwa michezo minne katika viwanja tofauti ikijumuisha makundi yote mawili. Kundi A, Yanga wakiwa na alama 2 itashuka dimbani kumaliza duru ya makundi dhidi ya Express ya Uganda wenye alama 4, huku Nyasa Big Bullets wakishuka dimbani kumenyana na Atlabara wenye alama 1 tu. Kundi B itashuhudia wababe Ambao wameshatinga nusu fainali wakikamilisha ratiba ya makundi dhidi ya KMKM ambao wana alama moja tu mpaka sasa. Mchezo mwingine wa kundi hilo utazikutanisha KCCA ya Uganda na El Messenger Ngozi ya Burundi ambao nao wana alama moja. Michezo hii itakuwa live Azam Sports 1 HD ikipigwa majira ya saa 10 kamili jioni na saa 1 usiku. Tuanze na kundi A. Express yuko sio salama, lakini tayari ana alama zake 4. Anakwenda kucheza na Mwananchi mwenye alama 2. Tayari tumeshaona kwenye mechi mbili wawili hawa. Ni mechi ya aina gani kesho na kwenda kuishuhudia? Nani ataaga mashindano? Nani ataendelea?
Ni mechi ngumu. Mechi ngumu haswa kwa upande wa Yanga. Unajua kama kuna kitu ambacho Yanga katika haya mashindano mashabiki walikuwa wanakitegemea ni kuiona Yanga ikishinda kwenye kila mechi na kwenda katika hatua zinazofuata bila kusubiri aidha mchezo wa mwisho ama bila kuwa na ile mahesabu waki tu au tukiwafu. Kwa hiyo ukitazama katika mazingira kama hayo, Rashidi vipi, tulia bwana.
Bana, tutarejea kwenye wakiwa na tukiwa, ndio hapo eh? Lakini hebu tuelekee mtaani. Mwenzetu Timzo Kalugira amepita katika vijio mbalimbali vya soka na kuzungumza na mashabiki wa kandanda kuelekea michezo ya kesho.
Kwanza ni heshimu, lengo letu kweli ni kubeba ubingwa, lakini kwa changamoto zilizopo inaonekana kila timu imejiandaa. Tunataka kuangalia watoto watatupa nini, lakini tunawaamini na uwezekano wa kuchukua ubingwa upo, japokuwa hizi ni mbio ambayo yote ana uwezo wa kuchukua. Lakini pia ni kwamba tusingependa sisi mashabiki tuwahukumu wa vijana kama wale. Ni wazi kwamba popote watakapofikia tutawashukuru, kwa sababu hapo walipofikia kwamba tumeona kwamba wanapambana na wana nia ya dhati, na nina imani kwa uwezekano huo, na hata mechi inayokuja kesho dhidi ya Express ya Uganda, kama tutajiandaa vizuri na watoto watakuwa na utimamu wa kutosha, pia tunaweza tukafanikiwa. Na tukifanikiwa hapo, nina imani kabisa kwamba ubingwa una asilimia zaidi ya 70-80 tuna uwezo wa kuchukua.
Timu ngeni nimeziona zote mzuri. Kwanza tuwapongeze kwanza wa Yanga. Yanga ndio kikosi kile kile kilichompiga mtu Zanzibar, tukaja hapa na kombe la Mapinduzi. Na kile kile ndio tulichopeleka Kagame. Wewe wageni wamekuja fulu, sisi tumewapeleka vijana. Tunagombania kombe. Mshindi wa kwanza kwenye raundi ya Yanga, mshindi wa kwanza ana pointi 4, wa pili ana 2 na wa tatu ana 4. Ana 2 kama Yanga. Na mechi ya kesho tukishinda, sisi tutakuwa na 5, hao wengine najua watafungwa. Kombe litabaki Tanzania, hatuna shida na timu.
Kwa sababu wamewapa nafasi hawa vijana ambao hawajashiriki hata kidogo mashindano yoyote yale, wameona tuwapeleke mapumziko, basi tuwape nafasi ya kucheza mpira. Na kweli wanacheza vijana, wanajituma, wanacheza vizuri. Ukiangalia hata kina Mbundo wameingia pale, wanaongeza changamoto nzuri sana. Sasa timu inacheza vizuri, inaenda vizuri, haijafungwa na tunategemea kuchukua kombe.
Uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya umesema utatangaza rasmi wachezaji wapya waliosajiliwa kabla tarehe 15 ya mwezi huu, siku ambayo imepangwa kwa timu hiyo kuanza mazoezi ya pamoja kabla ya kuanza kwa ligi kuu msimu ujao. Kwa sasa klabu hiyo imesema inafanya usajili kimya kimya ili kuepuka kugombea wachezaji ambao wanaweza kuwa wamesajiliwa kwenye vilabu vingine. Mstahiki meya wa jiji la Mbeya Du Mohamed Issa ameiambia Azam Sports kuwa msimu ujao utakuwa wa ushindani mkubwa, ambapo lengo lao ni kumaliza wakiwa nafasi 4 badala ya nafasi ya 10 walioshika msimu uliomalizika.
Tunaendelea na usajili wetu na tutautangaza tutakapokuwa tayari, kwa sababu unajua siku hizi mambo ya matangazo, tunaanza kusajili kwa kutangaza, mnaanza kunyang'anyana wachezaji. Kwa hiyo tulifanya hili jambo kisayansi zaidi, tukaamini kwamba sisi Mbeya City timu yetu ni nzuri na timu ambayo inatisha, na kweli safari tunataka tusajili timu shindani, timu ya kuleta ushindani. Kwa hiyo tutasajili vizuri. Usajili sasa hivi tunaendelea nao, tuna mazungumzo baadhi ya wachezaji, lakini naamini kabisa tutakapokuwa tayari kila kitu kitakuwa hadharani. Lakini niseme tu kwamba Mbeya City ya safari hii tumejipanga. Mbeya City safari tunakuja kivingine. Tunajua ligi itakuwa ngumu, hasa baada ya ndugu zetu wadau wetu wa Azam kutoa zile pesa. Kila timu itakuwa na hela, timu ziko chache, kwa hiyo naamini kabisa ushindani utakuwa, ligi itakuwa ngumu. Lakini sisi kama Mbeya City tumejipanga vizuri na tunaendelea kujipanga, na vijana wetu tarehe 15 watarudi, wataanza mazoezi.
Tumejipanga vizuri kabisa, tuko tayari, lakini niseme tu kwamba sasa hivi sio wakati wa kutamka wale ambao tumewasajili, lakini muda si mrefu tutaomba waandishi wa habari tutakuja kuzungumza na nyinyi, kila kitu tutaweka hadharani, mtajua tumesajili nani, nani kabaki na nani yupo. Lakini niseme tu kwamba usajili wetu tuko makini kufanya usajili mzuri wa kuleta timu ishindani.
Usajili mzuri wa kuweka timu shindani na usajili wa kimya kimya. Huo ndio usajili wa Mbeya City kwa msimu ujao wa mashindano. Tulikuwa tunazungumzia Kagame Cup, tumeona Yanga huku wanasuasua sare mbili, lakini kwa upande wa Azam FC mambo kwao ni BA, tayari wameshatinga nusu finali kibabe wakiwa na mabao, wakiwa na alama zao 6.
Sita.
Mechi ya kesho dhidi ya KMKM ni kurelax tu.
Yeah, hawana kazi kubwa kwa sababu imeonekana changamoto ambayo vijana wengi ambao waliwatoa kwa mkopo wamekuja kufanya kazi, kina Mwaikenda, Popita wamefanya kazi bora. Hii yote inawachagiza kwamba wanaonyesha nia ya kuhitaji kurudi kwenye klabu yao ya Azam, sio? Na kuweza kuleta changamoto kwenye usajili ambao umefanywa, kwa sababu Azam ni moja kati ya klabu ambayo imefanya usajili mkubwa sana. Hawa ambao walikwenda kwa mkopo wanahitaji nguvu kubwa zaidi na ushawishi kuonyesha kwamba wanahitaji nafasi. Kwa hiyo kuqualify kwa Azam mimi sijashangaa, kwa sababu unaona idadi kubwa ya vijana walikuwa na kiu ya kuqualify. Lakini KMKM wamenisikitisha kwa kiasi fulani, lakini siwalaumu kwa sababu Zanzibar imekuwa na changamoto kubwa sana. Unaona hata namna ambavyo ligi imemalizika mpaka rais anaondoka uwanjani anakasirishwa na namna matokeo yanakuwa, yani unakuwa unashindwa kuelewa ni match fixing au ni uwezo. Lakini ligi kwa ujumla wake imekuwa na matatizo ambayo unategemea kuona namna ambavyo KMKM hata inachokifanya. Kwanza mimi niwapongeze, mpaka dakika hii wamefanya kazi nzuri, mechi ya kwanza wamecheza vizuri. Nafikiri bado wana nafasi ya kuweza kuqualify kama watamfunga Azam.
Sawa, hivi yule usiseme hivyo ni kocha yule?
Yule kocha yule.
Ni kocha mpira yule? Ni kocha yule? Anajibuje yake mwa usiseme hivyo?
Yeye ndo anasema useme hivyo.
Tulia.
Yuko namna anavyojibu.
Tulia.
Usiseme hivyo. Zanzibar tamu sana. Tukapate break. Tukirejea tutakuja kuangalia kiundani kabisa juu ya sakata hili. Ndio tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, bado niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis, na bado tupo kwenye sakata la dunia la mnyama Lionel Messi la Pulga, ambapo tumeangalia taarifa kutoka Barcelona, lakini sasa twenzetu PSG, ambapo imeripotiwa kwamba PSG wapo kwenye mpambano mkali wa kuhakikisha wananasa saini ya Messi, na vyanzo vya karibu vikidai kuwa bado kidogo tu dili hilo likamilike. Hata hivyo, kocha wa PSG Mauricio Pochettino hajawa tayari kuzungumzia jambo hilo, lakini amekiri wazi kuwa wanajua kilichotokea na wao kama timu wanajidhatiti zaidi kwenye mipango yao ya msimu ujao na si vinginevyo, akikanusha kuwa si kweli wako nyuma kumfuatilia Messi. Wakati hayo yakiendelea upande wa PSG kuhusu uhamisho wa Messi kwenda PSG, kocha wa Manchester City Pep Guardiola amekanusha kuwa amewahi kuwaza kumsaini nyota huyo raia wa Argentina ambaye ana historia kubwa na yeye. Hayawi hayawi, hatimaye ndoa ya Messi na Barcelona imefikia tamati.
Ni story ya kusikitisha kwa mashabiki, lakini pia na ligi ya La Liga kwa ujumla wake. Wakati La Liga inamiliki Messi, inamiliki Ronaldo, inamiliki Neymar, ilikuwa ni miongoni mwa ligi bora barani Ulaya kwa kuchukua Champions League, kwa kuchukua Ballon d'Or, kwa maana wachezaji kutoa zile tuzo za mchezaji bora wa dunia. Lakini siku inavyozidi kwenda mambo yazidi kubadilika. Kuondoka kwa Messi ni anguko kwa FC Barcelona na ligi pia. Naamini hata ukimuuliza hizi Javier Tebas kama kuna kitu ambacho atakuwa anasikitika ni kuondoka kwa Messi, lakini kuondoka kwa Messi pia Tebas anahusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu La Liga walikaa chini wakakubaliana kwamba baadhi ya hivi vilabu vitapunguza mishahara kwa ajili ya masuala ya uviko 19. Kwa hiyo ukiangalia Messi, taarifa wakati anakwenda kuchukua Copa America, alikuwa tayari kuja kusaini mkataba mwingine ndani ya Barcelona.
Na tuliahidiwa hivyo pia mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu duniani. Lakini mara baada ya maongezi, maana yake Messi tayari alikuwa tayari pia kukatwa mshahara, lakini inaonekana makato yamezidi kuwa makubwa kiasi ambacho kushindwa kukubaliana kile ambacho walikiongea before. Nafikiri kwenye mpira wa miguu atakupa magoli uwanjani, ataipa heshima club, atakuletea wadhamini, lakini yeye anapata kitu gani? Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi mvutano ulipo. Lakini kuhusu PSG, kuhusu Manchester City, Manchester City wana haki ya kuzungumza kile ambacho walikizungumza. Kwanza hawakujua kama Messi angeachana na Barcelona. Lakini pili, wamesha spend pesa takriban milioni 100 kwa Jack Grealish. Bado wanamhitaji Harry Kane. Kuna ile financial fair play ya UEFA ambayo wameweka, inaweza kuja kuwatokea kwa gharimu baadaye, japokuwa Messi ni free agent, lakini matumizi ya pesa na masuala ya corona yanajitokeza, una maintain vipi hiyo status? Kwa PSG kuonekana na mkimbiza mwizi kimya kimya, si muangalii Pochettino alichokiongea, na muangalia Nasser Al-Khelaifi anafanya nini huku nyuma pazia. Una Neymar, una Mbappe. Kiu ya Neymar ilikuwa Barcelona kucheza na Messi, lakini kiu ya Neymar kubakia PSG ni kama Messi atafanyaje?
Atakuja.
Atakuja. Kwa hiyo nafikiri ni dili ambalo limekaa bora zaidi kwa PSG kumpata Messi kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya, sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao anasema Barcelona hata tukatwe mishahara ili Neymar arudi Barcelona. Lakini leo hii Barcelona dili la Neymar kwenda Barcelona likafa, unaona yuko kimya, hasemi chochote, maana yake ana ile akili kwamba Messi atakuja. Na juzi tumetoka kupiga picha wa PSG, maana yake inatoa taswira kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kwenda kule, lakini bado nafikiri kibiashara Barcelona wameyumba, lakini pia hata mvuto wa ligi yenyewe ama utapungua kwa kiasi kikubwa kutokana na Messi kuondoka.
Rashidi, wapi salama kwa Lionel Messi? Paris, England, Ujerumani ama Italia?
Nafikiri kabla sijakujibu swali lako Ahmed, wacha nikwambie kitu kimoja.
Karibu sana.
Swala la Lionel Messi na namna ambavyo umeliuliza liko kawaida sana, lakini sio jambo la kawaida.
Ni zito.
Yani Messi kwenda kucheza England kwa situation iliyokuwepo, brother, hilo haliwezekani. Hilo nakuhakikishia haliwezekani. Kwa sababu kinachotokea hichi kinachotokea ni kama kamari ambayo alikuwa anacheza Tebas, namna ya kumfanya Lionel Messi abaki. Labda kwa taarifa nikwambie, 45% ya watu Latin America ambao walikuwa wakifuatilia La Liga, 43% walikuwa wakimfuatilia Lionel Messi, 2% walikuwa wanafuatilia La Liga.
Okay. Unaangalia mechi.
Unaelewa? Kwa hiyo Tebas namna ambavyo alikuwa akimpambania Lionel Messi kubaki La Liga, hiyo ndio ilikuwa logic ya kumbakiza. Lakini issue ilivyokuja swala la financial fair play, hili ndio limekuja kuharibu vilabu vyote vikubwa barani Ulaya. Na ndio maana kuna kipindi ulikuja mjadala wa Super League ile.
Yeah.
Logic yake kubwa ilikuwa inaingia akilini kwenye vilabu vikubwa ambavyo vinatumia pesa nyingi. Lakini mchakato ulivyokwenda ukashindikana, vilabu vingi viliumia. Lakini nikirudi sasa kwenye swali lako la msingi,
Ndio.
nafikiri sehemu salama ambayo inaweza kumpelekea Messi kuwa comfortable ni Paris Saint-Germain, ambao Paris Saint-Germain kwa namna ambavyo wanapeleka mambo yao wanajaribu kuchukua free agents na kutengeneza endorsement ambazo zitakuwa zinawafaidisha wachezaji indirect ili kufikia malipo ambayo wanahitaji wao.
Kabla hatujahama Ahmed,
Kwa ufupi sana.
Roman Abramovich wa Chelsea ameomba kukutana na wawakilishi wa Messi kwa ajili ya kujiunga Chelsea.
Tajiri. Okay.
Kwa useme haiwezekani.
Na baada ya jana Messi kutangaza kuondoka, kila klabu imemvalisha jezi yake.
Ndio hadi Simba, Yanga.
Ila Yanga mnene Messi wao. Bwana, tuzetu kwenye marathon ambapo maandalizi ya Asas Marathon yamekamilika, ambayo mbio hizo zitafanyika kesho mjini Iringa.
Hadi Arsenal.
Hebu tukashuhudia kukamilika kwa maandalizi hayo.
Hapa ni uwanja wa Samora ambapo maandalizi ya kuanza na kumalizika mbio zinafanyika, na mmoja wa waandaaji wa Asas Half Marathon Steven Magombeka anasema maandalizi yapo kwa 85% huku tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa kiasi kikubwa zikichukuliwa.
Mbio zetu ni Jumamosi na hii ni Ijumaa.
Kwa asilimia 85 maandalizi yako tayari. Na wale wageni ambao tulikuwa tunategemea kuwapokea tumeshaanza kuwapokea toka jana mpaka hivi leo, tayari wako hapa na maandalizi yote yako sawa. Lakini tunasisitiza kwa wakazi wa Iringa na wale wageni wote ambao wanakuja Iringa, msisitizo wetu hapa tunazingatia sana masuala ya afya. Lazima uvae barakoa na ni lazima ukubali kusanitize pale mlangoni kabla hujaingia uwanjani. Na kwa sababu tutakuwa na viongozi maalum ambao wanasisitiza social distance, tafadhali naomba tuwafuatishe maelekezo yao, otherwise utakuwa haustahili kukaa pamoja na sisi, kwa sababu sisi tunazingatia namna ya kulinda afya zetu na afya yako.
Lakini nao baadhi ya wasanii ambao ni mabalozi wa Asas wakaeleza hisia zao juu ya mashindano hayo.
Watu kutoka sehemu mbalimbali wanakutana hapa, wanapata marafiki wapya, wanakutana na watu ambao hawajawahi kukutana nao, lakini pia kuimarisha afya zetu. Ni muhimu sana, unajua, kuimarisha afya zetu.
Kila jambo likiwa zuri au la kwanza kwanza tuna start from here Iringa. So nawahamasisha akina Segito, akina Mwamgimwa, you guys Wanyarukoro, ni vile Maleka mwene unogage Iringa. Sisi tume come from over there. Sasa mkuje basi kwa watu mobu kesho msupport hili jambo. Sisi wageni tumekuja na nyinyi wenyeji tuonyesheni by then ukarimu wenu.
Wanasema muda mwingine mazoezi ni muhimu sana. Kwa hiyo tufanye mazoezi kwa ajili ya kuondokana na magonjwa, lakini pia kuvaa barakoa na kuhakikisha kwamba unatumia sanitizer katika kuhakikisha kwamba unaepukana na hii kitu. Lakini pia mazoezi au mazoezi ni afya. Bwana, mazoezi hamna sijua, mazoezi ni afya. Na ndio maana ukiwa vizuri au fit kwenye mazoezi huwezi kukutana na kitu, na ndio maana Asas Half Marathon wameona bora kuileta haya mashindano ya mbio hapa Iringa.
Hapa ndipo marathoni hii ya Asas Half Marathon itakapoanzia na baadaye itakapoishia. Wakimbiaji kuanzia kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 wote watajulikana hapo kesho. Kumbuka mshindi ataondoka na ng'ombe mkubwa yule anayetoa maziwa ya Asas. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na tusalie hapo hapo mkoani Iringa, na sasa ni moja kwa moja tunaungana na wenzetu Mohamed Mohamed. Mohamed, hebu tueleze maandalizi ya mwisho kuelekea Asas Marathon.
Asante Ahmed Ally kutoka studio hapo Dar es Salaam. Hapa tuko katika uwanja wa Samora mkoani Iringa ambapo mbio season ya kwanza kabisa ya Asas Half Marathon 2021 ikiwa inafanyika hapa katika viwanja hivi. Huu ni usiku ambao maandalizi yote yamekamilika kwa asilimia kubwa, imebakia ni kama theluthi tu kukamilisha na kufika majira ya kesho asubuhi saa 12 kamili watu watakusanyika katika viwanja hivi. Pale muda utakapofika saa 12:30 watu wataanza mbio, ikiwa kilomita 21 ndio watakuwa wa kwanza kuondoka. Mimi ni Mohamed Mohamed, lakini hapa nipo na moja ya wakurugenzi na waratibu wakuu wa mbio hizi ambazo zinafanyika hapa mkoani Iringa, Ahmed Salim Abri, ambaye atatueleza kwa nini leo hii tuko hapa na nini kitafanyika hiyo kesho na watu wategemee nini. Karibu. Cha kwanza kabisa tunahitaji kufahamu kwa nini Asas Half Marathon inafanyika mwaka huu, lengo kuu hasa ni nini?
Asante sana. Kwa majina naitwa Ahmed Salim, ni mmoja wa kurugenzi wa Asas Group. Kwa nini Asas Half Marathon 2021 season ya kwanza au ufunguzi tumeamua kufanyia mkoani Iringa? Kama mnavyojua kampuni ya Asas Group makao makuu yake yapo mkoani Iringa, na tukasema tuwaletee ladha ya Asas Marathon mkoani Iringa kwa sababu tumekuwa tumeona kwamba mikoa mingi ikiwa imefanya marathon kubwa kubwa mpaka international marathon, lakini mkoani Iringa haya ni mara ya kwanza kabisa, na wategemee marathon nyingi mpaka season ya pili tunategemea kufanya Asas full marathon, international marathon, na pia sio ya kwanza tu, tunategemea pia kupeleka mikoa mengine. Na kama mnavyojua Iringa ndio lango kuu ya utalii kusini mwa nyanda za juu kusini, so tukasema kufanya mkoani Iringa kwanza kama kimkoa, mkoa utanufaika kiuchumi, kwa sababu kama unavyojua wote wale wanaokuja kwenye Asas Half Marathon sio wote ni wakimbiaji, wengine wanatumia kama weekend getaway. So tunategemea kupata wageni wengi.
Tunategemea vijana wa bodaboda watanufaika, vijana wa bajaji, mama ntilie, nyumba za wageni. Kwa kweli kwa siku kadhaa hizi ambayo tumeanza kuwa na maandalizi mpaka leo hii, kwa kweli tumeona mji umekuwa na shamra shamra na mwitikio ni mkubwa mno sana. Vile vile nipende kuambia wanaikuja ambaye wengine wako safarini wanakuja, tujitahidi kuchukua tahadhari za huu ugonjwa wa COVID-19 kama ulivyoainishwa na Wizara ya Afya. Sisi kama waandaaji tumechukua tahadhari zote na tumeweka kwa mfano getini kesho watakaoingia wakimbiaji na washangiliaji, tumeweka mashine za full body sanitization. Tutakuwa tuwapa barakoa na tutachukua tahadhari zote. Vile vile nishukuru Wizara ya Michezo, Sanaa imekuwa imetupa ushirikiano mkubwa toka tulivyoleta hili wazo. Nishukuru serikali ya mkoa kupitia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Queen Sendiga, serikali ya wilaya, manispaa, vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana mpaka tulivyofika. Maandalizi kusema kweli tuseme yamefika asilimia 99. Asilimia 1 iliyobaki ni watu waanze kukimbia kesho. Nishukuru pia timu nzima walioandaa, kampuni ya Asas Group kwa kukubali kudhamini. Na niwaambie wananchi kwamba tumekuwa tumeona kwamba watasema kwa nini tunalipa kukimbia. Niwaambie tu kwamba fedha yote itakayopatikana kwa wale waliolipa kujisajili itakwenda kusaidia vifaa vya corona COVID-19, kwa mfano kama mitungi ya gesi au ventilator kwenye hospitali yetu ya mkoa. So niondolee shaka. Hii Asas Half Marathon sio imeandaliwa kwa ajili ya faida, ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Asante.
Yes, tukihama kwenye Asas Half Marathon tuwageukie marathon nyingine ya Rock City Marathon ambapo benki ya KCB Tanzania imekabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa waandaaji wa mbio za Rock City Marathon, ikiwa ni udhamini wa kufanikisha mbio hizo zinazotarajiwa kufanyika Oktoba 24 mwaka huu kwenye viunga vya Rock City Mall mjini Mwanza.
Mtanzania anayekimbia pale afya yake ikiwa nzuri, akifanya kazi vizuri, ni faida ya taifa pia. Akipata entertainment ikamsaidia kufungua akili na hakuna depression, inasaidia nchi yetu. Kwa hiyo sisi KCB ndio tuko hapo na tunaijali jamii yetu na tunahakikisha kwamba pale tunakoweza lazima tusaidie jamii.
Tutakuwa na wakimbiaji wa kimataifa kama nilivyosema hapo awali, mashirika mbalimbali kama jinsi alivyosema mdhamini wetu KCB kwamba wao wamebase kwenye upande wa corporate companies pamoja na wafanyakazi wengine mbalimbali, lakini lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wale walioko maofisini wasikae tu kwenye viti, waje nao wakimbie, na hata wengine ambao watapenda kujumuika katika mbio ya kilomita 10 nao watakaribishwa vile vile kushiriki. Lengo ni kujenga afya na kuweza kuweka miili yetu ikawe vizuri zaidi.
Mashabiki wa ndondi nchini wana hamu kubwa na shauku ya hali ya juu kushuhudia usiku wa deni utakaokuwa ni pambano kali kiasi gani, wakati ambapo Dullah Mbabe atapanda ulingoni kuoneshana kazi na Twaha Kiduku ambaye kwa sasa ndiye Mbabe, akishinda mara moja na sare moja kwenye mapambano mawili ambayo wamekutana.
Nampa karata shosho. Yaani huyo jamaa hatari, sio poa. Yaani achukue raundi. Yaani kwenye raundi tatu lazima imeshaonekana mtu. Yaani uhakika. Yaani hapa ana ngumi nzito, akikupiga sio poa. Imeisha hiyo.
Twaha Kiduku 100 kwa 100. Kwanza Morogoro mwenzangu yule, hapo iko makini. Alafu anauweza.
Napenda Kiduku. Anaweza anaenda kushinda mchezo unaokuja na asilimia kibao, kwa sababu Kiduku ana uwezo, talenti ya mambo ya ngumi, ana uzoefu kuliko Dullah. Kwa sababu gani? Naangalia hata anavyorusha ngumi tofauti na mwenzake. Anarusha ngumi ambayo inaelekea kwa ushindani na uzito tofauti na mwenzake. Mwenzake anaenda papara.
Yes, tukitoka kwa hao mashabiki wa ndondi Dar es Salaam tuelekee Morogoro tukawasikize huko nao pia wanasemaje kuelekea usiku wa deni.
Shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Dullah Mbabe lazima akae.
Dullah Mbabe kishapigwa mara mbili. Watu wa Dar es Salaam watuletea longolongo kwenye mambo ya maamuzi. Safari tunataka fair na safari sisi tunampiga ule KO. Mambo ya pointi ndio tunataka magumasha tutaki. Safari tunampiga KO. Bendera chuma, mlingoti chuma. Morogoro ndo kuna ngumi. Dar es Salaam wote wana Dar es Salaam hawezi ngumi, sisi ndo tunaweza ngumi. Habari ndo hiyo.
Pambano letu na Dullah Mbabe tunampiga, mpigo ni ule ule mtopwito, atapigwa kwa aina yoyote ile, sababu tushawazoea watu wa Dar es Salaam. Sisi watu wezi na sisi ndio wababe wao. Yeye alishasema apigwe na watu wafupi, watu wafupi ndio sisi tunamrudia tena. Tulishampiga mara kwanza, wakampa sare, tukampiga mara ya pili. Tanzania nzima imeona na dunia imeona. Tunaenda kumpiga mara tatu na tunachukua gari ambayo imewekwa na tunaweza tukampa gari kama zawadi yake.
Tuombee kila dua kwamba ikifika tarehe 20 sisi bwana ni mapema tunaenda kuchukua ushindi Dar es Salaam. Sisi hatuna shaka kabisa kutokana na mazoezi kwanza, jinsi kwamba nilivyokuwa namfuatilia Twa ni damu yangu, ni mtu ambaye kwamba namuelewa. Ni mapema Dullah Mbabe lazima akae, yani mapema sana asubuhi, yani bila kuchelewa, sisi tunabaki na ushindi.
Mashabiki hao wakizungumzia pambano la Agasti 20. Tukihama hapo bwana, tunakumbuka hivi karibuni timu ya Polisi Tanzania walipata ajali na Gerard Matias Mdamu aliumia zaidi na sasa yuko hospitalini Moi akiendelea na matibabu. Sasa timu Zuka Lugira amepita mtaani kuzungumza na wadau kubwa kabisa wakitaka kumchangia ili arejee kwenye hali yake.
Leo hii Mshike Mshike Viwanjani imetembelea katika kijiwe cha Karume ambacho kiko nyuma ya ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo katika Mshike Mshike Viwanjani Ijumaa iliyopita tuliwaona wakichangishana. Leo hii wameamua kumuita kaka yake mlezi na mdamu kumkabidhi kile ambacho wamefanikiwa kukipata ili basi kuendelea kuunga jitihada hizo za klabu ya Polisi Tanzania. Na kijiwe hiki nafikiri wengi mmekuwa mkiona kwamba tumekuwa tukitumia mara kwa mara kwenye zile amshaamsha zetu za Simba, Yanga, mambo si ya Azam na michezo kwa ujumla. Lakini leo hii wamesema wamevunja vilabu vyote, leo wanaongea lugha moja, lengo wakiwa wana lengo lao moja. Niungane na mwenyekiti, nafikiri sura hizi unaweza kuziona, mmoja huu utakuwa unamjua midfield Kisheti. Bwana anaitwa Erasto Nyoni, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini na mabingwa ma champions mara 4 mfululizo wa Simba Sports Club. Naye bwana ameungana hapa. Hakika hii ndio inakuonyesha kwamba hakuna club leo hapa. Tunazungumzia masuala ya soka kwa ujumla.
Tulichofanya sisi, hatuwezi kwenda hospitali kwa pamoja wote, hatuwezi kwenda moja kwa moja tukavamia hospitali kutokana na hili ganja la COVID ambao lipo sasa hivi. Tukaamua tu kwamba tufanye mawasiliano, tumpate ambaye ni kaka yake, alafu tuwe naye katika kumfariji kwa njia hiyo, na tukakutana naye, tukapata namba za simu, tukampigia, akakubali, akasema mimi nitakuja na tutakubaliana, tutakabidhiana kwa staili hii, na hii itafikia hatua kumpa changamoto na kumpa nini moyo mkubwa.
Hatujawahi kukuta mchezaji yeyote wa ligi kuu wala ligi daraja la kwanza. Nyoni, kunani nawe umeguswa kuja kuungana na wenzetu hapa katika tawi hili la Karume, au uliamua tu kwamba sasa hivi ni off season, wacha nifike pale niende nikawatembelee wadau, kwa sababu mlikuwa ukiwaona mara kwa mara Azam TV?
Niliposikia kwamba mdogo wangu kapata matatizo wakati yuko Moshi, sikupata nafasi ya kwenda Moshi, lakini baada ya kusikia kwamba yuko Muhimbili, nilipanga siku ya kwenda pale Muhimbili. Nimeenda kama mfululizo kama siku mbili hivi kwenda kumuona pale Muhimbili.
Safi sana. Japo kwamba wachezi klabu moja, lakini ameguswa kama mchezaji mwenzie.
Yeah, kama mchezaji mwenzie na pia ni mdogo wangu pia. Nilipofika pale nikakutana na Bro hapa, kaka yake hapo, nikaweza kuongea naye, nimeongeza kuongea naye maneno mengi, vitu vingi sana. Lakini hivyo hivyo tunapeana moyo. Kwa hiyo hata yule mdogo yuko pale akituona sisi tunaenda kumuona pale, kwa kweli anafarijika.
Nafarijika.
Lakini pia naomba wachezaji wenzangu na sisi tuoneshe upendo kwao, kwa sababu wao wanaonesha upendo kwetu sisi, na hii kitu wameguswa na yule ni mchezaji mwenzangu. Kwa hiyo matatizo aliyopata leo amepata yeye, lakini kesho naweza nikapata mimi.
Anasema wawe na upendo, naamini huo ni ujumbe mzito sana. Sasa nataka niungane na kaka yake ambaye yeye atatuambia walau kwa ufupi, na wewe mtazamaji wetu wa Mshike Mshike Viwanjani uweze kujua kwa hivi sasa hali ya mgonjwa imefikia wapi na anahitaji nini, nini hasa kinachomsumbua dogo, na nini hasa mtu ambaye ungetamani kwamba achangie ili kuweza kumtoa pale alipo na kufikia mbele. Tatizo la mgonjwa ni nini?
Tatizo la mgonjwa alikuwa anasumbuliwa na matatizo kama matatu manne.
Sawa.
Tatizo la kwanza akiwa kule KCMC, kwa sababu na mimi kule nilifika, yule bwana mdogo baada ya kupata ile ajali alivyovunjika, ule mfupa ulitoka nje. Kwa hiyo aliblidi sana damu. Kwa hiyo akawa ameishiwa damu na tukaambiwa kuwa dogo amebakiwa na damu kiasi kidogo sana ambayo ni 6. Kwa hiyo anatakiwa aongezewe damu, na hiyo baada ya damu kublidi vile, ina maana dogo ulibakia uchafu katika figo. Kwa hiyo swala la figo pia alikuwa anatakiwa aendelee kuhudhuria kwenye dialysis. Kwa hiyo kwa kule tukiwa Moshi kule alihudhuria dialysis kama mara 5 hivi. Kwa hiyo kile kitendo baada ya kutoka kule amekuja hapa, baada ya kufika hapa akasema hawezi wakamfanyia chochote mpaka apatiwe vipimo vyote, wajiridhishe madokta, alafu ndio aendelee na shughuli za kumtibia. Swala la vipimo huwa linafanyika mara moja moja, linafanyika. Alishafanyiwa ultrasound, wakamfanyia x-ray, lakini kwenye upande wa hii upande na CT pia walimfanyia. Lakini kwa upande wa hii ya nani dialysis walishindwa kumuingiza kutokana alikuwa na pressure ya juu. Dogo pressure ilizidi, ilikuwa ni 700 na pointi.
Baada ya kushuka daraja kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara hadi ligi daraja la tatu, wadau, wanachama na wapenzi wa timu hiyo mkoani Shinyanga wameanza mchakato wa kurejesha mahali sambamba na mchakato wa kuwapata viongozi wa kudumu watakaoifikisha kwenye mafanikio wanayoyataka baada ya aliyekuwa mwenyekiti wake kujiuzuru. Kasisi Costa anatujuza zaidi.
Mtazamaji wa Azam Sports kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Kasisi Costa. Na baada ya timu ya Stand United kuondoka katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa miaka miwili mfululizo na kurejea ligi daraja la kwanza, lakini mpaka ligi daraja la tatu ambapo kwa sasa timu hii ipo, mchakato wa kuirejesha kutoka ligi daraja la tatu mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea katika mkoa huu. Kikubwa ni kwamba kwa sasa timu hii haina uongozi wa kudumu baada ya aliyekuwa mwenyekiti wake Dr. Elson Maeja na viongozi wengine kujiuzuru na kuiacha timu hii ikiwa haina uelekeo kwa kuona kwamba imetoka Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza mpaka ligi daraja la tatu. Lakini kwa tetesi zilizopo ni kwamba kwa sasa timu hii inasimamiwa na wanachama, wadau pamoja na wapenzi ambao wanaendesha vikao vyao kuhakikisha kwamba wanapata uongozi wa kudumu utakaoipeleka timu hii kutoka ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili na hatimaye ligi daraja la kwanza, kawafanya kufikia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa timu hiyo haina uongozi wa kudumu, haina mwenyekiti, lakini pia haina katibu wa kudumu. Hivyo mchakato unaoendelea sasa hivi ni kwa wadau, wanachama pia na wapenzi kujumuika pamoja kwa
Taarifa hiyo kutoka Shinyanga ya stendi Chama la Wana inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Ndiko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis.
Mjumbe.
Usiku mwema. Mjumbe wa
Kamati.